Tukiwa katika maombolezo hapa kanisani ya msiba mkubwa ambao ulitokea siku ya Jumapili wa Bishop Jenovit, na tukiendelea katika haya maombolezo, tumeweza kupata tena habari nyingine ya kwamba kuamkia usiku wa Jumatano mke wake naye amefariki. Pendo uungane na familia kwa pamoja kuiombea, kwa sababu wazazi wamekwisha kuondoka, kwa hiyo wanahitaji faraja ya maombi pia na kutiwa moyo pia. Kwa sisi kama kanisa tumeona tutenge wiki hii kwa ajili ya kuomboleza kwa ajili ya msiba huu na kuwaombea pia. Kwa hiyo tukumbuke kwamba pia Bishop alikuwa na kanisa pia, tuwaombee watumishi wa Mungu ambao wamebaki pale na kanisa zima kwa ujumla, tuungane pamoja sababu katika kipindi hiki chote ambacho anapitia Mungu atabaki kuwa Mungu, sababu Biblia inasema kwamba tushukuru kwa kila jambo, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hili limetokea kwa hao ndugu. Kwa hiyo kama limetokea kwa hao ndugu, tunatakiwa tujifunze sisi ambao bado Mungu ametupa neema ya kuishi, ya kwamba tunatakiwa kutengeneza maisha yetu na Mungu na pia na kuwatia moyo wengine ambao wanapita kwenye kipindi hiki kigumu. Ubarikiwe sana.
Wakati wa furaha ufurahi, lakini wakati wa matatizo tafakari. Usijiulize maswali mengi, usitafute kuongea mengi. Mungu ameruhusu mtumishi wake aondoke. Kuna neema moja iko na baki. Kisha kuondoka kwa mtumishi wa Mungu, kila siku kunakuwa utukufu mpya iko naanza.
Kwa kweli mimi Jenovit amekuwa ni kaka yangu. Mimi sina kaka, nina dada tu. Amekuwa kaka yangu na tumekuwa naye kwa muda mrefu tangia tufahamiane. Amekuwa faraja sana kwangu. Namshukuru Mungu kwa sababu amemuuguza mama muda wote hospitalini, ICU, ameenda anatoka, anamwombea, wanatoka wakiwa pamoja na wachungaji wengine. Cha kushangaza ni kwamba ilibidi asubiri mpaka amzike akiwa ananiakilisha mimi na yeye pia apate kuondoka. Isitoshe na mke wake pia akaondoka. Ni watu wa karibu, tumekuwa na maumivu sana, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya faraja na maneno yote ya faraja.